Mtazamaji wa Trend TV, karibu katika Simple Podcast hapa Trend. Tunapiga story na Nathan Boy siku hii ya leo. Bwana mambo, kwanza mambo vipi kaka?
Fresh kaka.
Bwana kitambo sana bwana.
Hii ni kweli kaka.
Mishe zinaendaje?
Mungu ni mwema kaka.
Kabla hujafika mbali nataka kwanza uwaambie wadau ambao wanakutazama wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana mimi naitwa Nathan Boy, mitandao yote ya kijamii, ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, ukiingia TikTok, ukiingia wapi, mimi naitwa Nathan Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Bwana Nathan bwana, nataka leo tuzungumze bwana kuhusiana na msanii mwenzenu Rayvanny.
Ndio.
Umeona bwana Rayvanny bwana, kwanza unamzungumziaje Rayvanny?
Rayvanny mimi kumzungumzia ni kwamba yule ni msanii. Wewe huwezi kuniuliza Rayvanny tutamzungumzia vipi? Yule ni msanii kaka.
Uwezo wake yani unamuonaje? Uko vizuri?
Rayvanny yuko vizuri kaka. Yuko vizuri kwenye kuimba, yupo vizuri kwenye kutunga, yupo vizuri kwenye sauti. Ni msanii yuko vizuri kwa jumla.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, sasa kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana sasa hivi mitandaoni kuhusu Rayvanny bwana ni kuhusiana na kwamba wadau wanasema kwamba Rayvanny bwana watu hawamchukulii kama msanii mkubwa.
Kivipi yani?
Ukizungumzia wasanii wakubwa kwenye hiyo listi huwaga Rayvanny hawekwi. Ukisema kwamba wasanii wakubwa watatu hapa Tanzania utamtaja Alikiba, Diamond na Harmonize. Rayvanny hawekwi humo. Unahisi kwa nini watu hawamwekaji?
Kwanza hiyo ni ngeni naianza kuisikia kwako siku ya leo, kusema kwamba Rayvanny hawamzungumzii kwamba ni msanii mkubwa au ni msanii ambaye bora hapa Tanzania. Ni yani kwa nini yani? Hebu nielezee vizuri hivi nikuelewe, kwa sababu mimi ninachoelewa Rayvanny ni msanii.
Sawa sawa.
Unaona? Na ninachoelewa mimi Rayvanny anafanya vizuri.
Na anafanya vizuri.
Sasa unavyoniambia kwamba Rayvanny hawamweki katika list ya wasanii wakubwa hapa Tanzania, kaka. Hebu tulizungumze vizuri hili swala kwanza.
Sasa bwana, inavyosemekana au inavyoonekana, maana hizi ni issue ya ukizungumzia kwenye swala la takwimu, Rayvanny anafanya vizuri.
Ndio. Yeah. Ndio. Unyama.
Umeona? Umeona bwana Rayvanny, yani katika hii historia hapa Tanzania, Rayvanny ndio msanii pekee ambaye ameshawahi kumpindua Diamond kwenye upande wa views YouTube.
Ni kweli.
Kuna mwezi fulani hivi Rayvanny alipiga views kuliko Diamond. Na hiyo imetokea mara moja tu. Hamna mtu ambaye ameshawahi kumzidi views Diamond.
Diamond, yeah.
Lakini Rayvanny ameshawahi kufanya hivyo. Lakini watu hiyo hawakuizungumzia.
Ndio.
Unaona? Yaani hawakuizungumzia hivyo. Unaona? Lakini pia Rayvanny bwana ndo msanii ambaye amechukua tuzo kubwa. Umeona? Yaani tuzo ambayo kubwa kwenye kategori kubwa ya Marekani BET. Umeona? Hata Diamond hajachukua hiyo. Lakini watu hawampi credit hivyo Rayvanny. Lakini pia vile vile Rayvanny ameshakuwa katika list ya Billboard chart kwa Marekani. Jamaa amesha kuingia kupitia collab aliyofanya na Maluma ile Tetema Remix.
Yeah.
Lakini watu hawampi credit. Kwa hiyo ni mtazamo tu ambao umetengenezwa kwenye jamii.
Kweli.
Kwa sababu juzi pia hapa amechukua tunzo 5 Kenya, wadau wakamsema vile vile.
Ndio.
Sasa Rayvanny watu wanasema kwamba vile labda hana nyota. Watu wanakuambia kwamba bwana kijana nyota. Kwa sababu Harmonize alichukua tunzo hizi tatu, tunakumbuka zile tatu.
Mbili, tatu. Ndio.
Akaja na msafara nini, unajua ilikuwa ni big story.
Niliona ile.
Wakina Mwijaku walimsupport sana na nini, wakina watu kibao mitandaoni. Lakini Rayvanny amebeba 5, lakini hawajampa respect. Unahisi kwa nini Watanzania hapa ndani Tanzania yani hawampi credit Rayvanny kwa jinsi vitu vikubwa anavyovifanya?
Mimi naweza nikasema labda kitu kimoja. Ujue kaka, kila kitu tunachokifanya kinaenda na nyota ya mtu. Katika mziki mimi mwenyewe nikiangalia tunapofuatilia mziki, yani hata wewe pia ukifuatilia mziki, kaka, kuna watu wanajua kuimba lakini hawana nyota.
Na ni kweli. Ni kweli, yeah.
Kuna watu wanaimba upumbavu lakini wanatoboa.
Ni nyota.
Unahisi kwa nini? Nyota.
Kwa hiyo nyota ni issue.
Yaani swala ni kwamba nyota ndio kila kitu katika mziki. Sio mziki tu, hata kimaisha pia. Unaona? Unakuta mtu yani huwezi dhamiria ujue. Yaani hivi umeshawahi kukuta kwamba wale uliosoma nao kuna washikaji waliokuwa wanakaa nyuma wale wanapata sifuri hesabu nini, lakini huwezi amini sasa hivi ndio wana hela kuliko wewe uliokuwa ulikuwa wa kwanza kwenye mtihani.
Kweli. Hiyo ni kweli. Yaani
Kwa nini wamekuwa hivyo?
hiyo ni kweli. Hii issue, yaani hapo umegusa engo nzuri. Kwa mfano, watu wanasemaga kwamba watu ambao wana akili darasani huwaga wanategemeaga akili zao kutoboa maisha.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hajishughulishi na vitu vingine vyovyote, anajua tu kwamba mimi nikimaliza shule nitaajiriwa, nitatoboa. Umeona? Hapo ndo anapofeli. Kwa hiyo pale Inasababisha yani mtu akitaamini hivyo, lakini huyu mtu ambaye anapata zero anajua kabisa kwamba mimi akili sina, ngoja nichakalike.
Hapo ndio. Ndio.
Kwa nakuta anafanya huku, anafanya mishe hii na hii na hii ili aiende.
Ngoja nichachalie.
Kwa hapo Nathan Boy mwanangu umeongea point kwa sababu gani? Hiyo tukiileta sasa kwenye upande wa situation ya mziki na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny bwana ana talent.
Ndio.
Yaani tusiseme uongo, jamaa ana uwezo wa kutunga Kwa sababu hata show ya juzi pale pale Kawe alitunga pale pale mistari mzungu kibanda chake cha chips nini, watu wakafurahi.
sana. Nilimuona freestyle pale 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 pale, vyote niliona, nilifuatilia.
Unaona, hii ni talent jamaa.
Ni kweli, yani yule jamaa kweli ana kipaji.
Umeona? Sasa je, unahisi kwamba Rayvanny naye pia amebweteka na talenti yake kiasi kwamba ni hafanyi matukio makiki na nini, ndio maana haendi kibongo bongo? Kwa sababu kibongo bongo bwana, bila kiki mwanangu utoboe. Unahisi kwamba Rayvanny hana makiki kiki ndio maana haendi?
Hapana. Kiki mbona zipo? Kiki zipo, yani ukifuatilia kiki zipo, labda wewe ndio ufuatilie, lakini mimi ninavyofuatilia naona Rayvanny na kiki zipo.
Kiki ipi ambayo labda unaikumbuka kwa mfano?
Kiki bwana naikumbuka mimi kwa Rayvanny, kuna kiki fulani aliifanya na nani? Huyu Harmonize. Kama uliangalia kuna kipindi fulani alitumia kiki ile, lakini sikumbuki vizuri, lakini mimi niliona kiki hiyo amefanya kwa huyu Harmonize.
Sasa nikuulize tena swali kwa upande wa Harmonize, kiki ya mwisho ambayo amefanya Harmonize unaikumbuka ipi?
Kiki ya mwisho ambayo amefanya Harmonize? Ya, naikumbuka.
Juzi tu hapa katoka kupigana na Mwakinyo.
Ndio naikumbuka.
Juzi tu hapa katoka kupigana na Mwakinyo.
Naikumbuka. Naikumbuka hiyo.
Jana alikuwa anachambana na Zuchu. Umeona Harmonize mambo yake? Sasa umeona point lakini.
Rafiki yangu.
Yaani kwamba Harmonize kila kitu, kila siku anafanya
Ana kitu kipya.
Sasa ubaya ni kwamba Watanzania hivyo ndio vitu ambavyo wanapenda.
Wanavipenda.
Umeona? Sasa Rayvanny yeye hafanyi hayo mambo.
Ndio.
Umeona sasa? Umeiona hiyo eh? Harmonize hata sasa hivi tunavyoongea ukiingia Insta story utakuta kishatoa dongo.
Kitu kingine kipya.
Kama jana akasema mimi naacha muziki.
Unaona shughuli?
Umeona ghafla tu from nowhere. Mimi naacha muziki bwana.
Hap?
Nafanya mambo mengine, nataka nipigane. Umeona eh? Haya, ukiangalia tena juzi alikuwa anachambana na Zuchu.
Ndio.
Mara oh sijui nini mara nini, umeona? Yaani majuzi tena alipigana na Mwakinyo Jibu. Umeona? Kwa hiyo jamani matukio daily. Sasa upande wa Rayvanny hafanyi hivi vitu. Ana talent lakini haya mambo hafanyi.
Sana. Hayafanyi.
Na wabongo hivyo ndio vitu ambavyo wanapenda.
Wanavitaka.
Je, tukirudi kwenye swali, unahisi kwamba kweli Rayvanny anafeli hapo tu kwenye kiki?
Ndio. Hapana. Kwa sababu ukiangalia kwani Diamond ana kiki?
Yeah. Diamond bwana kaachana akampandisha Sala.
Anafanya
Juzi umeona mambo hayo. Diamond kampandisha ex wake wa mwaka 2009. Umeona bwana? 2009 yule binti alikuwa na mwezi naye tokea 2009 kampandisha juzi. Umeona? Na Diamond tunamuonaga kuna kipindi akiishiwa kiki kabisa anamleta Zari. Yaani naye apoi.
Ile kutembea tembea kwenye kiki nini kuonekana.
Yaani hivyo yani ukizungumziwa tu mitandaoni ndio watu wanakusupport. Kwa hiyo mimi naona labda maana mimi naona labda hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Rayvanny asifike hivyo kwa hapa Tanzania, lakini
Kwa hiyo muziki wetu hapa Tanzania unaenda na kiki.
tumejizoesha hivyo mimi naona.
Kwa hiyo mheshimiwa, mimi mwenyewe hapa nikifanya kiki natoboa.
Kesho tu. Nimefanya kitu. Yaani mapema, yaani mapema sana. Mapema mno. Kwa sababu sasa hivi yani ukifanya tukio unaondoka.
Basi Basi kama sanaa yetu ya Tanzania sasa hivi inategemea kiki kaka, mimi naona kama tunaanza kufeli.
Au sio?
Tunaanza kufeli. Kwa sababu ujue muziki au jambo lolote ukitegemea kiki inakuwa sio. Kwanza unakuwa ujiamini. Msanii inabidi ujiamini cha kwanza. Unaona eh? Msanii kujiamini huwezi kutumia kiki, mambo ya kiki si nini. Kwa sababu najua mimi nikifanya kitu changu kinaenda.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu najua mimi nikiacha hizi kiki, nikikaa tu katika upande mmoja, kama niimbe tu, nitoe ngoma nikae. Nitoe ngoma nikae, nisifanye shughuli kwenye kiki, si kama Harmonize anavyofanya. Siwezi kutoboa. Sasa hili swali linakuwa naona kama limekaa kushoto kidogo.
Ni kweli.
Yeah.
Yaani sasa hapo ubaya sio kwamba msanii kutokuwa na kiki. Msanii kweli unaweza usahau usiwe na kiki ukawa unategemea tu kazi.
Yeah. Ndio.
Unaona? Lakini mwisho wa siku sasa Watanzania hawakupokei.
Yeah.
Unaona? Ndio maana hii issue ndio maana imemfanya Rayvanny. Unajua Rayvanny hii issue imemgusa sana.
Sana.
Imemuuma kwa sababu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba katika listi ya yani kama vile amesusa kwamba katika listi ya wasanii wenu wakubwa watatu mimi msiniweke.
Ndio.
Sasa hata ndio hivyo amesema bwana.
Ndivyo alivyosema vile.
Na hata hivyo pia watu wakaja vile vile wakaja kumsema kwamba kwani kaka nani kakuweka?
Hiyo ni aibu kaka. Hiyo ni aibu ujue.
Unaona bwana, kwa hiyo Rayvanny bwana sasa hivi anapitia wakati mgumu sana kwa sababu ya issue hizo za kwa hiyo issue, ubaya unakuja kwamba Watanzania sisi wenyewe ndo tunapenda haya mambo. Yaani Watanzania mashabiki wanapenda kiki.
Ni kweli.
Lakini kwenye comment ukifanya kiki wanaanza kusema ah, umezidi kiki.
Umezidi kiki yani utoboi.
Lakini usipofanya kiki utoboi. Umeona, respect hakuna.
Kaka na mimi nifanye kiki basi.
Itabidi tu hapa, yaani ndio hivyo wasanii sasa hivi hamna jinsi.
Na mimi nifanye kiki.
Lakini kiki sio kitu kizuri kwa sababu sometimes kinaweza kikaponza. Umeona Harmonize anasema Mungu ni mwanamke, huenda akataka kujibadili. Umeona? Kwa hiyo kiki wakati mwingine ukipitiliza inataka kukost.
Ni kweli na hiyo ilitaka kumponza kweli.
Sasa Rayvanny bwana sasa hivi ndo anasema hivyo kwamba yeye bwana kuna hilo neno amesema kwamba yeye sio msanii wa Tanzania.
Tanzania.
Kutokana na kwamba katika hizi listi pia hataki kuwekwa. Nahisi kwamba hii inaonyesha nini Rayvanny? Ni kwamba amejisikia vibaya. Anahisi kwamba kuto kupewa heshima yake ndio imemfanya mpaka anazungumza maneno kama haya, ni kama vile imemuuma.
Tukienda katika upande wake ujue bwana kweli, ujue kuna vitu ambavyo watu wanaweza kaongea kama mashabiki zako, kama watu wako wa karibu vikakugusa, unaona?
Ni kweli.
Yule jamaa mimi ninachokiona kwamba kama kweli ameongea hiyo kauli, kweli alijisikia vibaya. Ndio maana akaamua kujitoa. Yaani kujitoa kwake sio kama labda amependa, ni ile tu kufuta ile, yani kuonekana kwamba yani mimi sipo lakini yupo.
Kuua sio. Ndio.
Unaona?
Yupo, yake hapa ndo kwao.
Yaani mimi sipo lakini yupo, kwa sababu hapa ndo Tanzania, hapa ndo kwake.
Yeah.
Utaenda wapi kaka? Huwezi kusema mimi ni msanii wa Marekani afu uko Tanzania. Unaona? Kwa maana kuna Diamond, mara kwa nini Diamond asiseme kwamba mimi bwana mimi msanii wa Marekani? Afu hamna, Watanzania ni Watanzania, unaona? Kwa mimi naweza kusema kwamba jamaa labda hicho kitu labda watu waliomshambulia hivi na hivi, unaona, kilimgusa, ndio maana akaamua kufanya vile kama kususa. Unaona? Hata kama mimi kaka ingekuwa labda hivyo, hata mimi ningesusa.
Sawa sawa.
Ningesusa kaka.
Ni kweli kwa sababu bwana jamaa bwana mimi naona ni msanii mzuri kweli, amefanya vitu kama hivyo nilivyokuambia, ni vitu vikubwa.
Kwanza Rayvanny ni mtu ambaye anajishughulisha sana kaka. Ukichunguza katika sehemu anakoenda, Rayvanny anatoka juu nje ya nchi mara nyingi sana kuliko wasanii wote. Yaani kwa sababu mimi nikifuatilia Rayvanny mara yuko si wapi, mara si wapi, mara India si wapi, unaona?
Mara India, umeona?
Yaani anatoka toka sana, anaenda, yaani ni mtu ambaye anajishughulisha sana.
Ni kweli kabisa.
Unaona? Labda turudi katika upande wa pili, kama tulivyokuwa tunazungumzia, labda tuseme nyota. Unaona? Ingekuwa labda Harmonize ndio anajishughulisha kama Rayvanny anavyojishughulisha, yule jamaa sasa hivi angekuwa wapi?
Ah, ingekuwa balaa zito. Angekuwa mbali sana kwa jinsi ambavyo Watanzania wangekuwa wanampush.
Angekuwa mbali sana.
Angekuwa mbali sana.
Lakini mimi ninavyoona kwamba bwana, mimi nirudi katika upande ule ule tulikuwa tunazungumza kwamba tumesema labda ni swala la nyota. Kweli bwana, ujue nyota pia inaweza kumbeba mtu. Unaweza ukawa unajua kufanya jambo lakini huna nyota. Unaona? Mimi naweza kuwa mchoraji mzuri lakini sina nyota. Unaona?
Hamna mtu atakujua.
Muimbaji mzuri kaka, tunakutana na watu mtaani wanaimba, yaani mpaka wanasema huyu mtu anakwama wapi? Hana nyota. Unaona?
Nyota.
Kuna watu wametoboa lakini ukisikiza nyimbo zao huelewi ameimba nini, lakini ametoboa.
Ni kweli.
Ni nini hiyo?
Ni kweli.
Nyota.
Nyota.
Kwa hiyo vitu bwana, hivyo tuseme tu labda jamaa labda nyota, lakini kufanya vizuri Rayvanny ni msanii bwana, anafanya vizuri, anaimba vizuri, sauti kali. Ni mtu ambaye kwanza ana ubunifu. Unaona, ana ubunifu sana na anajituma sana.
Ubunifu. Anajituma. Uliona show ya Rayvanny ambayo alitaka kufanya Wasafi Festival, alitaka kuweka swimming pool sijui pale aikie na sijui na mtumbwi.
Niliona ile.
Alafu mwisho wa siku maji yakapasuka. Ni hela pale imepotea. Umeona? Kwa hiyo jamani anajituma kweli yani.
Nilisikia hela ndefu sana. Anajituma, yani anajituma, lakini ndio hivyo.
Lakini ndio hivyo wabongo hawamkubali. Eh?
Huwa ni mbaya hiyo.
Yaani hapo walipokuwa wabaya sasa wanakwambia kwamba ukitaja wasanii watatu utamtaja Alikiba, Harmonize, Diamond. Na ukimtoa Alikiba utamtaja Mario.
Mario.
Hampi nafasi. Yaani hapa wabongo wala watu wachaoi kweli yani. Kwa labda kwa kumaliza malizia Nathan Boy.
Yeah.
Eh bwana, hivi unawashauri nini wa Tanzania kuhusiana na wasanii wetu ambao hawapendi mambo ya kiki hivyo kama wasanii wengine wenyewe wanaamini talent, kujituma na vitu vingine kama
Mimi kama mimi bwana, labda niwaambie kitu kimoja kwamba ujue sisi wasanii, maanake na mimi ni msanii, lazima nijue katika hilo kundi, sawa?
hivyo.
Sisi wasanii, unaona, mashabiki pia wasifanye labda kitu ambacho kuona wao watuponde, unaona. Wakiona labda tumekosea kitu, wasiende labda juu sana, Bwana, labda unaweza kujua kuna watu wana comment matusi kaka. Tunakutana matusi mengi katika nani page zetu hizi. Mtu anakutukana hivi na hivi, lakini tunavumilia, hatuwezi kujibu, hatuwezi kufanya nini, lakini hivyo hivyo kwa sababu tunajua bwana, hizi ni changamoto, unaona.
Ni kweli.
Lakini mimi nilichokuwa nakishauri ni kwamba bwana, hivi vitu vidogo vidogo kama hivi wasiwe wanavifuatilia sana, kufanya mtu anakufa moyo. Kama mtu kama hivi anatoka anasema kwamba bwana, mimi katika wasanii wa Tanzania nitoe, wewe mzee amekufa moyo hiyo, kwa sababu okay, anaona kama vile Watanzania hawampendi, unaona.
Ni kweli.
Kumbe jamaa anapendwa, yuko vizuri, anaimba vizuri bwana, unaona.
Director.
Unaona, kwa hiyo ndio hivyo kaka.
Tuko hewani. Kwa hiyo hii issue wa Tanzania pia wabadilike.
Unaona. Watanzania wabadilike kaka, wasifanye hivi kwa nani watu kuwakatisha tamaa mpaka mtu anasusa Tanzania anataka aseme mimi sio msanii wa Tanzania.
Mimi msanii wa dunia.
Ni kukatishwa tamaa, huko ni kukatishwa tamaa, lakini ndio hivyo kwa sababu sisi binadamu haya tumeumbwa hivyo, kwa sababu mtu unachokifanya kitu kuna watu wanapenda, kuna watu wapendi.
Ni kweli. Ni kweli.
Huwezi kufanya kitu afu watu wote wapende, na huwezi kufanya wewe watu wote wakupende. Unaona, kuna watu ambao watakuchukia na kuna watu ambao watakupenda. Unaona? Kwa ndio maana tunaishi navyo hivi vitu. Lakini ndio hivyo, Mungu ameviumba, tunafanyaje?
Sawa sawa. Kwa hiyo Rayvanny asijitoe bwana.
Unaona?
Kuchukiwa sio kitu kibaya au kutopewa support ni sio kitu kibaya.
Kaka, nguruwe mwenyewe anachukiwa lakini anafanyaje?
Analiwa.
Ananenepa. Nguruwe naye anachukiwa lakini bado ananenepa.
Ananenepa kweli.
Unaona? Kwa na yeye kuchukiwa na binadamu zaidi, sasa ampe moto. Yaani mimi ninachotaka kwamba Rayvanny popote, hata kama akisikia hii Rayvanny apate moto wa kufanya kazi vizuri, asikate tamaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Matusi ni ya kawaida, fanya kazi. Unaona? Nini fanya kazi. Yaani hili swala la kusema bwana si unajitoa kwa sababu watu wamekuchokonoa si vipi vipi, ache. Yaani vile yeye angelinyamazia, alafu ni kutoa vichupa vikali ambao vinaona kwamba vya kuwazima watu. Unajua sisi binadamu ukitoa kitu kizuri wanarudi upande wako.
Kama kawaida.
Unaona, wanarudi hivyo. Yaani ndivyo walivyo watu, kama upepo. Unaona watu wanapo, yani kama upepo na bendera, upepo ukielekea hivi bendera inaelekea hivi. Yaani na sisi binadamu kama upepo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unaona? Kwa unaona sasa hivi nani Harmonize anafanya vizuri, watu wengi wako Harmonize. Unaona? Diamond akifanya vizuri watu Diamond mwana Diamond anafanya vizuri mwanangu, anatoa ngoma kali, unaona?
Watu wanaenda kwa Diamond.
Nathan akifanya vizuri.
Life inakuja hivyo hivyo upande.
Nathan sasa hivi ameibuka mwanangu, ana ngoma zake kali sasa hivi. Oya, sio poa. Unaona? Kwa afanye vizuri, aandike ngoma kali, atunge mashairi makali. Rayvanny ni mtu ambaye anajua. Unaona?
Sawa sawa.
Anajua mshikaji anafanya vizuri mno. Unaona? Kwa bwana mimi ninachosema kwamba Rayvanny asikate tamaa.
Sawa.
Afanye kazi zaidi ya zaidi.
Bwana fresh sana.
Yeah.
Bwana hapo umetisha bwana. Kwa wadau ambao wanatamani kukufuatilia na wewe pia ukiwa kama msanii sasa hivi, upcoming artist, kwa wadau ambao wanataka kufuatilia kazi zako, wanakupataje labda kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio. Bwana mimi naitwa Nathan Boy. YouTube ingia unaandika Nathan Boy au unaweza kaandika Nathan Boy Pole kwa urahisi wa kupata, kwa sababu watu wengi majina yanaingiliana. Andika Nathan Boy Pole, andika Nathan Boy na enjoy, unaona unanipata.
Ndio.
TikTok pia natumia Nathan Boy, Instagram pote unanipata kwa hilo jina la Nathan Boy. Msiache kunifollow, kusubscribe channel yangu ya YouTube, tupo pamoja sana.
Bwana shukrani sana mwanangu.
Shukrani pia kaka.
Unyama mwingi.